Yes bwana, ikiwa tunaendelea pale pale tulipoishia eneo la usajili, tetesi za usajili ni nyingi sana kwa wakati huu. Moja ya tetesi ambayo ina trendi sana ni tetesi inayomhusu kiungo wa ushambuliaji wa Al Hilali Emmanuel Flomo. Hilo jina linatisha, Emmanuel Flomo, nyota wa Al Hilali pamoja na timu ya taifa ya Liberia. Sasa Emmanuel Flomo anahusishwa zaidi na Young Africans, ndo wanaonekana kuhusishwa naye zaidi, lakini kimsingi ni bonge moja la mchezaji, bonge moja la mchezaji Emmanuel Flomo, na tunafahamu kwamba Young Africans wana uhitaji mkubwa wa viungo wa ushambuliaji. Msimu uliopita katika dirisha kubwa la usajili walisajili nyota wengi ambao walishindwa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, the like of Celeste Ekwa alishindwa kuingia, lakini pia hata Lassine Kouma naye alishindwa kuingia kwenye kikosi. Wakasajili kwenye dirisha dogo Buba Abakar naye pia ameshindwa kuingia kwenye kikosi na nyota wengine mbalimbali. Mchezaji kama Faridi Musa inaonekana matumizi yake sasa hivi ni madogo, hatumiki. Kwa hiyo mchezaji ambaye at least kwenye dirisha dogo amesajili na kaenda kuleta impact ya moja kwa moja ni Allan Okello, lakini the rest wamekuwa wakipitia changamoto. Mind you, hata Pacome Zouzoua na yeye kabla ya kupata injury ilikuwa kama anasuasua hivi kiwango chake, but baada ya kupata injury ambayo itamweka nje kwa muda mrefu imekuwa ni pigo zaidi. Kwa hiyo Young Africans wana uhitaji mkubwa wa viungo wa ushambuliaji. Sasa kuna tetesi nyingi na hata baadaye pia tutazungumzia taarifa nyingine, tutakwenda kumwangalia mchezaji mwingine ambao wanahusishwa naye katika wachezaji ambao wanahusishwa naye, tutakwenda kumwangalia Glody Makabi Lilepo, nyota wa Kaizer Chiefs, tutamwangalia hapo baadaye, lakini kwa sasa tujikite kwa Emmanuel Flomo. Emmanuel Flomo bwana ni mchezaji hatari, tishio kweli kweli, na huyu ni mchezaji wa Liberia, anacheza kwenye kikosi cha Al Hilal ya Sudan. Tunapozungumza siku mbili zilizopita kule Rwanda ambako Al Hilali ndo inashiriki ligi yao, kulikuwa kuna tuzo zinatolewa. Huyu Emmanuel Flomo ameshinda tuzo ya mchezaji bora chipukizi, Young Player of the Season. Hiyo tuzo alishinda yeye, lakini kuna tuzo ya mchezaji bora kwa maana MVP wa msimu ilienda kwa Girumugisha Jean Claude kutoka Burundi. Sasa huyu mchezaji Emmanuel Flomo ni matunda ya investment, uwekezaji wa Al Hilali katika scouting panel, ile nguvu yao kubwa ya kuscout, basi ni huyu mchezaji. Wako wengi of course, wamesajili wachezaji wengi Hilali, wanasajili wachezaji wengi ambao watu wengi hawafikirii. Kwa hata huyo Girumugisha Jean Claude mwenyewe pia walikuwa wamemtoa Magara Young Boys huko Burundi. Ametoka Burundi, amecheza Vitalo kidogo, baadaye wakaja kumscout. Sasa just imagine leo hii ukiwaambia watu wengi kwamba mchezaji huyu ni hatari anatoka Burundi, mtu anakushangaa sana, Burundi hakuna mpira, inakuwaje anatoka mchezaji hatari? Wanafanya hivyo kwa sababu hawaheshimu talents ambazo zipo katika hayo mataifa, lakini mataifa ambayo yana talents nyingi ndani yao. Burundi wametoa wachezaji wengi tu kupeleka Europe, so ni kitu ambacho Hilali waliamua kukiinvest katika kuleta wachezaji katika kuscout wachezaji bora. Baadaye wakamscout na huyu Emmanuel Flomo, yeye alimscout kutoka LIC CSR. Hii ni timu ambayo inajihusisha na masuala ya uvuvi kutoka kule kwao Liberia. Inacheza pale, mechi zake wanacheza pale Monrovia, miongoni mwa miji mikubwa sana ndani ya Liberia. So Emmanuel Flomo alikuwa anacheza kule, talenti yake aliyoionyesha ili hakuwa trended na timu nyingi, yani hakuwa anazungumzwa na timu nyingi, lakini Hilali scouting panel yao ilimuona kutoka kule na wakamchukua akiwa mdogo, mind you, wamemchukua akiwa na umri wa miaka 17 kutoka Liberia wakampeleka Hilali. Manake season ile ambao walicheza wakiwa Mauritania na wakashinda ubingwa wa ligi kuu ya Mauritania. Yeye alikuwepo kwenye kikosi, lakini hakuwepo senior team kutokana na masuala ya kiusajili, na walisajiliwa nyota wawili kutoka Liberia. Walimscout huyu Emmanuel Flomo, walimscout na mwingine anaitwa Kindness Cole, naye walimtoa huko. Hawa wawili walivyoingia ndani ya Al Hilali, Cole anapata nafasi, anacheza. Of course alitangulia kwanza kupata nafasi kabla ya Emmanuel Flomo. Emmanuel Flomo kaja kupata nafasi msimu ulioisha wa 2025 2026, ndio anatimiza miaka 18, anaweza kucheza kwenye senior team. Vibali vyote vimezingatiwa, regulations zote zimezingatiwa, anaweza kucheza senior team ya Al Hilal. E bwana, breakthrough season, msimu wake wa kwanza huyu mwanaume anapiga chuma 12, anakuwa third top scorer, nafasi ya tatu katika orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda. Mind you, alikosa michezo mingi sana kutokana na injury, kutokana na maumivu ya nyama za paja aliyapata. Kwa hiyo alikosa michezo mingi sana, lakini kabla kwenda kwenye majeraha alikuwa anaongoza kwa magoli, yani yeye ndo kinara wa upachikaji mabao, lakini akaja kurudi jioni and finally akaweza kumaliza msimu akiwa third top scorer. Huyo ndo Emmanuel Flomo. Season yake ya kwanza breakthrough. Huyu ikumbuke kwamba ni winga, anatokea pembeni, lakini ni hatari kweli kweli. Na Hilali nyota wao wawili hatari mno ni Jean Claude Girumugisha ambaye anatokea upande wa kushoto pamoja na huyu Flomo ambaye anatokea upande wa kulia. Hawa ni wachezaji hatari na ndo basic ya Hilali kwenye kasi yao ya kushambulia kutokea pembeni. So wakati anaingia Hilali ana umri wa miaka 17, alisaini ule mkataba ambao sio professional, mkataba wa awali ule wa ujana au wa utoto, lakini baadaye baada ya kupata professional wamempa mkataba mrefu wa kuendelea kuhudumu kwenye kikosi cha Al Hilal. So Emmanuel Flomo ni mchezaji kweli kweli, ni mchezaji hasa. Season yake ya kwanza ameonyesha hivyo na ni trending, ana trendi katika maeneo mbalimbali. Nimeona Tanzania ndo sasa hivi at least anazungumziwa, lakini ni nyota ambaye ana trendi maeneo mbalimbali kama kule Rwanda anaandikwa sana, kwa sababu imekuwa kama shock kwamba season yako ya kwanza unapata nafasi na hapo hapo unaonyesha makali. Imeshangaza watu wengi, tena makali ya kufunga mabao mfululizo ni kitu ambacho kimesurprise watu wengi sana. So kwa Emmanuel Flomo mazingira yako hivyo. Emmanuel Flomo anahusishwa na Young Africans. Hapo ndo unaona tetesi ngumu, yaani kuna vitu unavisikia unasema no, I say hizi tetesi ngumu, tetesi ngumu. Yani hii issue ya kuangalia kuhusu tetesi ni ngumu kweli kweli, ni ngumu. Sina taarifa rasmi kutoka Young Africans kama wanamhitaji Emmanuel Flomo, lakini najiuliza Emmanuel Flomo, ule moto ambao wameuwasha Hilali wanamtegemea na ndo msimu wake wa kwanza uliopita, wanataka kumtumia zaidi hapa mbele, wanamwachaje achaje? Girumugisha Jean Claude yuko pale Hilali. Yaani ni maswali tu ambayo mimi najiuliza, yupo ndani ya Hilal na kimsingi timu nyingi zinamhitaji, nyingi sana zinamhitaji, lakini Hilali wameonekana kuweka ngumu. Yaani kama watamuuza basi waje kufyatua pesa ndefu sana, billions of money. Ndicho ambacho anakitengeneza Hilali, ndicho anachokitaka. Huyu Flomo Emmanuel na yeye ndo anapita nyayo zile zile za Girumugisha. Kama watamwachia huyu sijui, nasubiri kuona mambo yatakavyokuwa, lakini kama Young Africans watampata Emmanuel Flomo, usimkatie mtu tamaa. Kama watampata Emmanuel Flomo itakuwa bonge moja la signing. Miaka 18, energy ya kutosha, nguvu ya kupiga, acceleration. E bwana, kama watampata itakuwa wamepata bonge moja la mchezaji Young Africans. So ndani ya kikosi cha Young Africans huyu mwamba anakwenda kuingia moja kwa moja kikosini, moja kwa moja anaingia kikosini. Nilikuwa nafikiria kwamba huenda kwa sababu amefika pale mdogo, Season yake ya kwanza hii, huenda labda wangemtoa kwa mkopo. Wanafanyaga hivyo Hilali, unawapa hela, wanakuachieni mchezaji kwa mkopo labda mwaka mmoja, baadaye arudi. Maybe Emmanuel Flomo wanaweza akamtoa hivyo, lakini sasa wanamtaja kwa mkopo mchezaji ambaye kwako ana perform sana na timu yenyewe Hilali ambaye ina compete competition za kimataifa na yenyewe inahitaji kufanya vizuri. Yani Young Africans ni miongoni mwa washindani wao wa karibu kabisa kwenye kimataifa, wanamwachaje huyo mchezaji? Ndio kitu ambacho najiuliza, but tushaona mara kadhaa tu Hilali wanaachia wachezaji ambao wapo katika prime, wapo katika form, wanafanya vizuri na wanawaachia. Ni issues ambazo tumeshaziona, wameshafanya hivyo kwa wachezaji wengi. Kwa hiyo maybe hii sio ya kwanza. Hebu tuone mambo atakavyokuwa, lakini Young Africans wanahusishwa naye Emmanuel Flomo. Tuupe muda nafasi, huenda mambo yakawa hivyo kweli, kwa sababu Young Africans wenyewe wana uhitaji wa Emmanuel Flomo. Yani hiyo no doubt, Young Africans wana uhitaji wa Emmanuel Flomo katika safu yao ya kiungo ili waweze kufanya vizuri kwenye competition zijazo hapo. Anyways, tarehe 24 michuano ya CECAFA Kagame inaenda kuanza pale Kigali, Rwanda, na Hilali watakuwa pale wakishiriki. Azam TV wataonesha hii michuano kama ambavyo waga wanaonesha michuano iliyopita kwa nyuma. So nadhani ni fursa kubwa sana kwa Watanzania kumwona Emmanuel Flomo. Kwa wale ambao hawamfahamu, naamini kuna watu wanamfahamu. Kwa wale ambao hawamfahamu watamuona Emmanuel Flomo. Hebu tuone, lakini wewe una nafasi ya kutuandikia kwenye comment section hapo. Hebu tuambie Flomo ana ni Yanga wamchukue Flomo, yani unaona anafaa kwenda kucheza Young Africans na unaona hii deal inaenda kutokea? Hebu niambie tena, tujikite kwenye deal kutokea. Unaona hii deal inaenda kutokea ya Emmanuel Flomo au vipi? Niambie kwenye comment section, bila kusahau kusubscribe.